Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kukupongeza wewe kwa kupata hati safi. Waliotangulia kuzungumza wamezungumza sana kwamba tusije tukarudi kule tulikotoka. Maana yake tuendelee kukaza buti ili tuendelee kupata hati safi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuwapongeza kupata hati safi, mwenendo wenu wa ushughulikiaji wa hoja, mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali pamoja na maagizo ya LAC kwa kiasi fulani unaridhisha. Bado kuna hoja 8 za miaka ya nyuma na maagizo 3 ya LAC ambayo bado hayajatekelezwa kikamilifu na kufungwa. Lakini kwa upande wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni mwaka 2023, kuna jumla ya hoja na mapendekezo 26 yaliyotolewa na CAG. Kati ya hayo yaliyofanywa kazi na kufungwa ni mapendekezo 11, hivyo kubakiza hoja na mapendekezo 15 ambayo yapo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Ninaagiza kwa uongozi mzima wa halmashauri kuhakikisha kuwa mnakamilisha utekelezaji wa mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na kufunga hoja zote zilizobaki. Hoja zote zenye kustahili kufungwa zitafutiwe majibu na vielelezo vinavyotosheleza, zifungwe kabla au ifikapo tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka huu.
Mwaka jana tulikuwa tutazamani usoni, tukawa tunatafuta mchawi ni nani. Kosa kubwa ni kurudia kosa. Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kuwa makini, kila mmoja kwenye nafasi yake.
Kwa kuwapongeza sana kwa kuendelea kupata hati safi. Kipimo kimojawapo cha usimamizi wa rasilimali katika halmashauri ni hizi hati zinazotolewa. Kwa hiyo tunapokuwa tumepata hati safi, inatujengea taswira nzuri kwamba tunawajibika ipasavyo katika kusimamia rasilimali zilizoko katika halmashauri yetu. Niwapongeze sana kwa taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulizopata mara ya mwisho kwenye vikao, makusanyo ya mwaka uliopita wa fedha mpaka tunafunga mwaka wa fedha tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka uliopita, last financial year, tulikuwa tumefikisha 97% ya makusanyo ya zile estimates ambazo zilipitishwa na Bunge la Jamhuri kwa mwaka wa fedha uliopita. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa maelekezo ya wizara yetu inayotusimamia kwa maana ya TAMISEMI ni kwamba halmashauri walau ifikishe 85% ya makusanyo. Kwa hiyo sisi tumevuka ile threshold ambayo rai yangu tu ni kwamba sasa tunapoanza mwaka mpya wa fedha 24/25 basi tuongeze kasi katika kukusanya mapato.
Yote uliyoagiza yote 17 sisi tutayasimamia ipasavyo. Yote uliyoagiza 17 yanafanyiwa kazi ipasavyo.